Mzee Wasira, sema ajenda za vijana. Vijana wa taifa hili hawana ajira. Tafiti zinasema, taasisi mbalimbali zimefanya uchunguzi kwamba kwenye soko la ajira kila mwaka vijana milioni 1 wanaingia kwenye soko la ajira, na angalau vijana kama 40,000 tu ndio angalau wanaweza wakapata ajira. Ni vijana laki ngapi kwenye vijana milioni 1 ambao hawana kazi? Mzee Wasira, ukitaka sisi vijana tukuheshimu na tukusikilize mzee wetu, zungumzia tatizo la ajira la vijana wa taifa hili, tutakuelewa. Hayo unayosema mzee, swaga zako au vijana hawakuelewi. Na sisi tunakupa taarifa mzee, hatujaanza kukujibu, hatujaanza kumfanyaje? Kumjibu. Yeye ni mzee wetu. Tukianza kumjibu wasiseme vijana hatuna nidhamu, kwa sababu wanatukera, hawazungumzi mambo ambayo yanatugusa vijana, na ndio Watanzania, na ndio asilimia kubwa ya Watanzania. Hata vijana waliojiajiri kwenye taifa hili, kwa mfano bodaboda, kwenye mataifa ya watu walioendelea yanaheshimu mtu aliyejiajiri. Bodaboda walipaswa kuwekewa utaratibu mzuri wa kufanya kazi zao, walipaswa kupewa bima za afya. Bodaboda ili aishi ni lazima atoke kwenda kufanya kazi. Leo ukidondoka na pikipiki yako bahati mbaya ukavunjika mguu, maana yake huna hela ya kula na hauna hata hela ya kujitibia. Mnaitwa tu majina mazuri. Anasimama mtu anajiita rais wa nchi, anasema ndugu zangu maafisa usafirishaji. Yaani kitu ambacho ameona anaweza kukifanya kwa mabodaboda ni kuwapa jina la uafisa, wakati kila siku ya Mungu mnalipa kodi ya kutosha. Niliwaambia siku fulani hapo kwamba we bodaboda ukinunua lita 1 ya mafuta unalipa kodi, ziko aina karibia 24 za kodi kwenye lita 1 tu ya mafuta. Niliwaambia kwamba ziko nchi, ukienda Zambia, ziko nchi ambazo mafuta wanayotumia, petroli wanayotumia inashushwa Dar es Salaam, inasafirishwa kwa barabara zetu mpaka huko kwao, lakini wao wananunua lita 1 ya mafuta bei ndogo kuliko mnayonunua mafuta Mpwapwa. Ni kwa sababu gani? Sababu kubwa ni kwamba mafuta mpaka yanafika Tanzania gharama yake haizidi 1500, 1600, 1700. Wako watu wahuni tu kadhaa wamekaa mahali wanaanza tu kuandika majina ya kodi, si kodi ya mazingira, si kodi ya barabara, yaani makodi ambayo hayaeleweki, na mnaolipa ni nyinyi. Nimemsikia mzee mmoja anasema Watanzania wanahitaji chakula, hiyo katiba mpya itakuletea chakula. Unashangaa, hivi mzee nimemsikia yuko serikalini muda mrefu, hivi kumbe hajui mahusiano yaliyopo kati ya katiba na maisha ya kawaida ya mwananchi mdogo mdogo. Nyie watu sio kwamba mpati hela, mnapata pesa. Mapato yenu kwa siku mnaingiza 20,000, 30,000, lakini serikali ya CCM imewatengenezea maisha magumu. Unaingiza 20,000, unatumia 24,000. Lini utakuja kununua stuli? Lini utanunua kiwanja? Utakuja kununua mpaka Yesu arudi. Tumekaa tunadanganyana kwamba maisha tu magumu. Niwaambieni ndugu zangu, ugumu wa maisha yetu, wilaya yetu ya Mpwapwa ni miongoni mwa wilaya kongwe. Wilaya yetu ni maskini, sio kwa sababu ya laana ya Mwenyezi Mungu. Sisi hatujalaaniwa, sio kweli, na tusimsingizie Mungu. Tunakuja kutafutiwa moto ambao utatuchoma vizuri kuliko watu wengine, kwa sababu sisi ni waongo, ni wanafiki, tunadanganya. Sisi hatujalaaniwa. Kosa letu ni kutokuwa majasiri. Kosa letu ni kutokuchagua watu tunaodhani wanaweza wakasaidiana na sisi kubadilisha maisha yetu tulionayo. Sisi Ngwagumbope, kila siku tunawapa CCM zawadi, tunawachagua wao, wanaendelea kutajirika na familia zao. Badilikeni ndugu zangu watu Mpwapwa, badilikeni wazee wangu, badilikeni mama zangu. Msidhani sisi vijana wenu hatuna shughuli za kufanya. Tungeweza kutafuta vishughuli fulani tukavifanya, lakini mimi najiona nitakuwa msomi mpumbavu na nisiyekuwa wa maana kwenye taifa hili. Mwalimu Nyerere alisema msomi wa maana ni yule anayetumia elimu yake kwa manufaa ya jamii yake. Mimi nitatuna huko Dar es Salaam, si wapi, nitajiona mjanja, Alafu mtu yoyote akija kukatiza kwetu anawakuta nyewe wagogo wenzangu mnaonewa tu, mnaonewa na wahuni wasiojua lolote vichwani mwao, wamekuja wamewageuza kuwa mateka, wanawakamata vituo vya polisi, wanawalazimisheni mtoe kodi, mtoe fine za mambo ya ajabu. Hakuna risiti yoyote unapewa, unawatajirisha wao na familia zao.